Tunaendelea bado na hadithi ya kwanza katika babu alwasiyatu binnisa. Mtume anasema istausu binnisai khaira, nipokeleeni wasia wangu Waislamu kwa kuhusiana juu ya wanawake kuwafanyia mema. Huu ni wasia wangu, wasia wa Mtume huu. Fa innal mar'ata, kwani hakika mwanamke, khuliqat, ameumbwa, min dhila'in, kutokana na kitu chenye kufanana na ubavu vile ulivyo, ndiyo mwanamke ameumbwa vile. Nini maana ya maneno haya, fa innal mar'ata khuliqat min dhila'in? Wako wengine wamefahamu vingine, wamefahamu kwamba mwanamke kaumbwa pale katika ubavu wa Adam, katoka pale. Hakuna ushahidi huo qat'i unaokata kwamba Hawa, yani mkewe Adam, katoka pale kwenye ubavu wake. Hakuna ushahidi huo, isipokuwa kitu hichi hapa inaonekana, wadhahiru, dhahiri yake inavyoonekana, anna fil kalami, kwamba katika maneno haya kuna kitu istiara, maneno ya kuazima yamechukuliwa pahala pengine kawekwa pale, si pahala pake. Kuna istiara tu basi, kiasi akili ya mwanadamu itafahamu vipi, anavutwa akili yake kuwekewa tamthil au tashbihi. Wal aslu, na asili yake, fa innahunna khuliqna min shay'in, wanawake wameumbwa kutokana na mfano wa kitu, kadhilai, kama vile unavyoona mbavu ilivyokaa. Mfano wenyewe ambavyo kwa kitu gani? Tashbihi yake ni nini? Fi iwijajin, katika kupinda kwake. Ubavu umepinda sana, haukonyoka ubavu. Na vile vile mwanamke ana tabia ya ubavu kwamba hakunyooka tena wala hanyosheki. Ai khuliqna khalqan, kwa maana hiyo, maana yake hasa hapa khuliqna khalqan, wameumbwa wanawake kwa umbile, fihi iwijajun, ndani yake mna kupinda, tukhalifu bihi rajul, imetofautiana kabisa kabisa na mwanamme alivyo, namna aya alivyoumbwa mwanamme tofauti kabisa kabisa kimaumbile, kijinsia na namna alivyoumbwa mwanamke. Watapata tabu sana duniani watu kutaka kumweka mwanamme na mwanamke kibao kimoja papo, hawawezi kabisa. Tofauti iliyoko ni kubwa sana manake, tena kubwa kweli kweli. Wakifika mpaka kumweka mpaka awe mfalme awe rais mwanamke, hapo wataangukia, wataangamia, watazama, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu amemuumba akamtayarishia wa kumsimamishia maisha yake. Anahitajia mtu, lazima mwanamke awe ni msimamizi wa maisha yake, lazima kama atakavyokuwa mwanamke lazima awe chini yake na mtu kusimamia maisha yake, hawezi yeye mwenyewe. Tena kwa sababu nyingi mno za kijinsia, za kimaumbile, kuna mambo chungu nzima, lazima awepo msimamizi. Msimamizi huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchagua mwanamume. Arrijalu, wanaume, qawwamuna, wao ndo wamewekwa wasimamizi ala nisai, juu wanawake. Arrijalu, maana mwanamke lazima apate mtu kumsimamishia maisha yake, awepo mtu msimamizi kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya nguo, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya mahangaiko ya kuchuma. Mwanamke hata kama ataajiriwa pahala, miaka yake ya kufanya kazi ni kidogo sana, na katika miaka hiyo kidogo vile vile kuna siku za kuchukua ujauzito, kuna siku za kuzaa, inabidi kwa muda mrefu haipo kazini kwa muda mrefu, inabidi apewe likizo miezi mitatu labda au zaidi, labda yategemea na mwanamke atavyokuwa hali yake kiafya. Wengine hawakai sawa sawa baada ya miezi mitatu, wachukua miezi sita, wachukua mwaka mzima, wagonjwa taabani. Kwa hivyo hata kama atajiriwa, kwa hakika hakutokuwa na ufanisi katika ijara, katika ajira. Kuna siku maalum mwanamke lazima akae nyumbani, tena nyingi mno siku zenyewe. Hiyo ndio hali ilivyo. Na hata kama ataajiriwa katika zaa mtoto, basi mtoto anaweza akaathirika vibaya sana, hata kama atakuwa na mlezi nyumbani. Mama mtu ataumia na mwanawe anaumia. Mama mtu maziwa yanamuuma kwa muda mrefu, tokea asubuhi mpaka saa 9:30, mwanao hakuonja chuchu ya ziwa. Mwanamke anaumia na mtoto kule anaumia vile vile. Hakuwekewa mwanamke mambo haya, mwanamke kawekewa msimamizi, na msimamizi wake ni nani? Mwenyezi Mungu anamwambia arrijalu, wanaume, kwa namna walivyoumbwa, Qawwamuna ala nisa. Sasa maana ya maneno haya sio kwamba katoka mwanamke ubavuni moja kwa moja, la, hii ni tashbihi, kapewa mshabaha kama unavyoona ubavu uliopinda, hivyo ndiyo mwanamke ameumbwa tabia zake namna ya tabia ya ubavu. Maneno hayo ni istiara, maneno ya kuazima. Yeye amekuwa na khalqan fihi iwijajun, umbile ndani yake mnakupinda, tukhalifu bihi rajul, imekwenda kinyume kabisa umbile lake na mwanamme. Khalafu Mtume akasema wa inna awaja ma fi dhilai, na katika sehemu iliyopinda zaidi katika ubavu, alahu, ni ile sehemu yake ya juu, pale ndipo ilipopinda zaidi pale. Na mwanamke kwa hivyo hivyo katika sehemu yake ya juu vile vile. Je, sehemu ya mwanamke juu ndo nini? Kama makini kuitambua sehemu hiyo ya juu hilo. Tena uwe makini kama una mke nyumbani, ujue tu sehemu yake iliyopo juu ya mwili wake imepinda tena vibaya sana. Anasema wa inna awaja shay'in fi dhilai a'lahu, maneno haya katika kitu kilichopinda zaidi kwa yeye mwanamke au kwa ubavu, a'lahu, sehemu ya juu, na mwanamke kwa hivyo hivyo kama ubavu ulivyo. Kwa nini? Qala Ibn Hajar, amesema Imamu Ibn Hajari, anasema fihi isharatun, katika maneno haya mna ishara fi annaha khuliqat min ashaddi ajza'i dhilai, mwanamke ameumbwa katika sehemu iliyokuwa imepinda zaidi kitabia, na mwanamke kwa hivyo hivyo iwijajan, katika namna ya kupinda kwake. Yani hii mubalaghatan fi ithbati, ni maneno yanayofikisha mbali zaidi katika kuthibitisha hadhihi sifati, sifa hii ya mwanamke anayo hii. Wanaume wataka wajue sana sifa hii, tena wawe wastahimilivu sana kwa sifa hii alionayo mwanamke. Ni sifa kimaumbile, hawezi kuepukana nayo, na wakati mwingine hafanyi kwa khiari, ni sifa kimaumbile, ndio tabia yake alizonazo. Hili jambo kwa hakika mubalaghatan fi ithbati hadhihi sifatu laha, ni katika fikisho la maneno unaambiwa mwanamme hivi ndivyo sifa ya mwanamke alivyo. Wayuhtamalu, na inachukuliwa vile vile katika kiakili, an yakuna qad dhuriba dhalika mathalan, umepigwa kwa jambo hilo mfano, li'ala almar'a, kama ikiwa ubavu uliopindana zaidi sehemu ya juu, basi mfano wa mwanamke ni kama ubavu, na mwanamke naye kapinda sehemu ya juu. Lianna a'laha, kwa sababu juu yake mwanamke ni kitu gani? Raasuha, kichwa chake ndo kiko juu. Wafihi, na kwenye kichwa, sehemu ya kichwa, lisanuha, kuna ulimi wake mwanamke, wa ulimi huo. Wa huwa alladhi yahsulu minhu aladha, hapo kwenye ulimi hapo ndipo pahala panapopatikana maudhi yote ya mwanamke. Ndiyo maana ya maneno ya Mtume, wa inna awaja shay'in min adh-dhila'i a'lahu, adhamiru pale ni ule ubavu wenye a'lahu, na vile vile kwa mfano mwanamke itakuwa a'laha vile vile, juu yake mwanamke ndo pahala pagumu zaidi. Katika pahala palipopinda ni juu yake. Juu kuna nini? Kuna kichwa katika mwili wake mwanamke, na kwenye kichwa kuna ulimi. Tokea hapo ulimi hata kwa mwanamume una matatizo makubwa sana. Makosa mengi ya binadamu yamesababishwa na ulimi. Shetani katika pahala alipopalenga anapotumia ni ulimini. Mwenyezi Mungu anasema wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan, Muhammad sema na waja wangu waambie waseme maneno mema. Inna shaitana yanzaghu bainahum, hakika shetani anachochea baina yao, anatumia ulimi sana. Inna shaitana kana lilinsani aduwwan mubina, kwa ulimi shetani ni adui mkubwa binadamu. Mara watu wanaingia na maungoni kwa ulimi tu, unaanza ulimi kidogo kidogo. Kitu hicho kwa upande wa mwanamke anacho, tena anakitumia vibaya sana, ni sehemu iliyoko juu katika mwili wake. Mtume akaendelea, fa in dhahabta tuqimuhu, endapo utajitahidi kutaka kuunyoosha ubavu mpaka unyooke, na hivyo ndivyo ulivyopindana na mwanamke kapindana tena katika sehemu ya juu, ulimi wake. Sasa anafika mwanamke kahamaki, anamwambia mumewe wa ndoa, na anajua kama mumewe. Siku moja anamwambia maneno kuudhi, anamwambia usione watoto hao kazania yako wewe hao. Wanani manake?
Iko siku mtaani utaona maneno watu wamegombana, wanaanikana aibu zao uwanjani. Mwanamke umsikia atamka maneno magumu, au anakujia mwanamume leo kaniambia makubwa sana leo, anaambia watoto si wangu mimi wale, na hali anajua kwamba ni wake, lakini kwa ile tabia ya kike, tabia ya kupindana kwake, alikopindana sehemu ya juu kwenye ulimi wake, kichwani kuna ulimi, basi anamwambia mwanamume, yani mumewe, kwamba wale watoto si wake wale. Anamwambia kwamba wewe umekuwa ni mwanamume wa kupata watoto kama hao wewe, unaweza kupata watoto kama hao wewe. Ni matusi yaliyokuwa makubwa mno, kama hakuwa mtu na busara za kusoma dini kisawasawa, na kama Mtume kausia wanawake wafanyiwe, kama mtu hana kitu hicho, basi atakuwa akitoa talaka maisha yake kila siku, au atakuwa akiua na kupiga na kuvunja. Lakini anatakiwa awe mstahamilivu sana, aijue tabia ya wanawake ilivyo majumbani, kwamba wao wamepindana sana, na katika sehemu yao iliyopindana, kama sehemu ya ubavu ni juu, na juu ya mwanamke ni kichwani, kichwani kuna ulimi, ulimini mwanamke anasema atakavyo, anasukuma tu. Fa in dhahabta tuqimuhu, ikiwa utajitahidi kuusimamisha sawasawa ubavu, yani mwanamke, kasartahu, utauvunja siku moja ubavu, maana haunyoki, utatumia maguvu. Ukitumia maguvu utauvunja ubavu, na maguvu yenyewe kwa mwanamke ni kumwacha talaka, maana yake hanyoki kabisa. Wewe kaa naye hivyo hivyo, ujue kama hanyoki. Uhodari wewe uhodari unao wewe sasa, tabia zako zibadilishe wewe, uje matawi ya chini, ulimi wako uchonge sawa sawa, iwe daima lugha yako ni nzuri mno, matendo yako usimuonyeshe ukaanza kumuonyesha vitimbi mpaka akaingia kwenye mambo ya kukuudhi na kukutamkia maneno mabaya. Maanake baadaye watoto watakuja kuhangaika, watatafuta walezi, hawana walezi, na mama utompata hatakuwa na mahaba ya watoto wale, maanake si wake. Matokeo yake ni kwamba utakuwa ukioa sana na unaoa bila mafanikio, au utakuwa ukiacha sana, kila siku unaacha tu kwa sababu wasia wa Mtume hukuutekeleza. Basi kama utatumia maguvu, fa in dhahabta tuqimuhu kasartahu wa in taraktahu, na kama utauacha ubavu ukae hivyo hivyo ulivyo, basi lam yazal a'waj, hautoacha ubavu kuwa ni kwamba umepindana. Na mwanamke atakuwa hivyo hivyo. Wewe ukitumia maguvu utauvunja, yani utamwacha, na kama utamwachia wewe vile vile ndivyo atavyokuwa hivyo hivyo, hatoacha kwa tabia zake alizonazo yeye.